Naam, karibu ujiunge nami. Tunafululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo mapema hii leo kulikuwepo na kizaazaa katika mtaa mmoja mjini humo pale jamaa mmoja aliye na umri wa makamu alipopanda mlingoti wa nyaya za umeme na kisha kutishia kutoshuka hadi pale OCS wa eneo hilo atakapofika na kufanya mazungumzo naye. Kamchemenza basi ana maelezo zaidi.
Kwa umbali utafikiri ni ndege mkubwa kwenye mnara wa nyaya za umeme, lakini sio. Ni mtu aliyeupanda na kuvutia umati wa watu. Zaidi alitishia kutoshuka hadi pale OCS wa eneo hili la Bondeni atakapofika na kumpa sikio
OCS atakapokuja ndiye atamwambia mashida yake yote. Asipokuja yeye atoki hapo juu.
Niliamka saa 10:30 nikipika mandazi, ndio nikamuona pale akivuta sigara. Sasa ikifika saa 1:30 akakuja. Nilimwona tu vizuri venye alikuwa akipanda, ndio nikajaribu kupiga mayowe nikimwambia ashuke, akakataa kushuka. Nikaingia kwa ploti nikaita watu, ndio watu wakajaribu kumpembeleza, akakataa kushuka na akaendelea kupanda. Alikuwa akivuta bangi, venye nilimkaribia alikuwa akivuta bangi.
na kutulia tuli, akijigeuza geuza angalau apate kustahimili hali hii isiyo starehe. Jamaa huyu akisimama kidete kwa lengo lake, kwa kuwa hata maafisa wa Kenya Power hawakufaulu kumrai. Jamaa huyu aliyejaribu kupanda hakufika popote.
Ima shida mimi nikiangalia huyu mtu, mimi naona shida yake labda hajatoa roho. Unajua pombe zimefungiwa kila mahali. Sasa watu wangepewa ruhusa wakunywe kabusa, labda akikunywa kabusa mambo yake inaweza kuwa sawa. Mimi naona hii shida ni pombe.
Hatumjui sana, lakini kuna fununu kuwa anaishi maeria haya ya karibu hapa, na huenda kuwa bibi walikosana na bibi yake akamwachia watoto.
Hatimaye basi OCS wa Bondeni aliwasili na kisha jamaa akaanza kushuka. Kamchemenza, Mbiu ya KTN.
Naam, tukitoka ama tukiachana vituko hivyo vya huko Nakuru, sasa tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambapo licha ya serikali kutoa hundi ya shilingi bilioni 1 ili kufadhili ufufuzi wa kiwanda cha kampuni ya sukari ya Mumias, viongozi wa eneo hilo wanadai kwamba huenda kampuni hiyo ikakosa kufufuliwa. Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong anasema kwamba tayari ameanzisha mpango wa kujenga kampuni mpya za sukari za kuwahudumia wakulima wa eneo hilo ili wasipate tabu. Robert Onyonyi basi na maelezo zaidi.
Mumias sio kiwanda ambayo inaweza fufuliwa.
Ni usemi ambao licha ya kustusha huenda ukazingatiwa hasa taswira kamili ya kampuni ya sukari ya Mumias inapoangaliwa kwa umakini. Gavana Ojaamong amevunja mbarika na kutoa matamshi hayo huku akielezea uzito wa matatizo yanayokumba kampuni ya Mumias, uzito ambao anasema hauwezi kuondolewa kwa ufadhili wa shilingi bilioni 1.
Ile kiwanda cha Mumias kiliporwa, si ati ilianguka, kiliporwa tu na wanadamu, si ati haingeweza kupata faida.
Na je, ni kiwango kipi cha fedha kinachohitajika iwapo kampuni hiyo itafufuka na kuwafaidi wakulima tena?
Hiyo ni lazima ukweli watu waelewe, sababu kuna kama una deni ya bilioni zaidi ya 10 na unapatiwa bilioni 1, kweli itakusaidia kitu gani hiyo?
Ni kutokana na swala nyeti la ufufuzi wa Mumias ndiposa serikali ya kaunti ya Busia imeidhinisha kuanzishwa kwa kampuni 4 mpya za sukari katika eneo hili kusaidia kuleta ushindani wa bei katika sekta ya sukari.
Wawekezaji wa kibinafsi ambao wanakuja Busia, najua watatumikia wananchi wetu. Tuko kwa mazungumzo na zile sekta ambazo zinahusika zote kuona kwamba mkulima haumii.
Gharama ya usafiri wa miwa ilikuwa juu. Pili, Mumias ilipokuwa peke yake, miwa ilikuwa inakaa kwa shamba karibu hata inafika miaka 3 haijakatwa.
Huku baadhi ya kampuni hizo zikianza kujengwa, ni jambo ambalo limekaribishwa na wakazi wengi ambao wanaashiria mwamko mpya wa kiuchumi katika eneo.
Hapo awali hizi viwanda zingine kama Mumias, kuna cartels pale ambao walikuwa wananyanyasa wakulima wetu wa Busia County.
Vitaleta sana kazi kwa ajili ya vijana kwa sababu kuna hiyo hali ya unemployment.
Unapata malipo inachelewa, na sasa kiwanda ni kimoja, sasa inabidi miwa inaharibikia kwa shamba.
Ni kutokana na matatizo ambayo wakulima wa miwa wamekuwa nayo kwa miaka mingi katika eneo hili, jambo ambalo limelazimisha serikali ya kaunti ya Busia kuidhinisha kuanzishwa kwa viwanda mbalimbali kusaidia kukwamua matatizo ya wakulima wa miwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Na kwingineko, maafisa wa uchunguzi wa tume ya ufisadi na maadili humu nchini wamewakamata maafisa sita wa trafiki katika mzunguko wa railway hapa jijini Nairobi kwa madai ya kuitisha hongo kutoka kwa wahudumu wa matatu wanaotumia njia hiyo. Kulingana na wachunguzi hao wa tume hiyo, maafisa hao walianzisha afisi katika jumba la elimu walilofanya kazi kwa zamu. Miongoni mwa vitu vilivyopatikana ni sare za maafisa hao, vijikaratasi vya benki, mikoba na hata leseni. Uchunguzi ulibaini kwamba maafisa hao hupokea kati ya shilingi 200 na shilingi 1000 kwa siku, huku baadhi wakiwa hawajasajiliwa kuhudumu katika eneo hilo. Operesheni hiyo ya kuwachunguza maafisa hao ilichukua takriban muda wa miezi miwili.
Certify this Boniface Orendo Wo. Ngoja ngoja, niko na jina, chukua hii.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba huenda kama taifa basi tukakosa madini ya soda ama ukipenda soda ash, madini yanayotumiwa katika kutengeneza chumvi, sabuni na hata vioo, iwapo uchafuzi wa Magadi ama ziwa Magadi utaendelea. Ziwa hilo linaloongoza katika uzalishaji wa trona hapa barani Afrika, ingawa kwa sasa ziwa hilo linazidi kuzongwa ama kuzibwa na mchanga mwingi unaomiminika kwenye ziwa hilo kila kunaponyesha. Mwanahabari Nick Wambua alizuru ziwa hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo picha ndani ya ziwa Magadi, eneo hili likifanana nchi kavu kutoa taswira kamili ya jinsi ziwa hili lilivyoathirika na uchafu wa mchanga kutoka maeneo ya Kajiado, Narok na Suswa. Wasiwasi sasa imeingia kuwa huenda hali hii ikizidi, ziwa Magadi litafungwa kabisa, huku hata mimea ikionekana kuanza kuota kwenye ziwa hilo.
All that is coming from Nairagiangare actually was enrooted toward this particular point. And the surface runoff actually that comes from Nairagiangare brings the soil ratio that is taking up there will actually bring soil all the way to this end.
Eneo la ziwa hilo linalotumika kuchimba madini ni kilomita 152, lakini sasa mchanga unaosababisha machafuko ya ziwa hilo umeongezeka na kuenea kwa urefu wa kilomita 10 katika muda wa miaka 10, hali ambayo inatia wasiwasi hatima ya ziwa hilo.
If we lose it, that means that not even Kenya will only be affected, but the world in general, because our product that is soda ash is actually being consumed globally.
Kila kunaponyesha ziwa hili hupokea tani 8,000 za mchanga kila saa, hali inayohusishwa na kukata miti ovyo na ukulima duni katika maeneo ya Kajiado na Narok.
The lake to this community is very important. I believe if there is no Lake Magadi, this community can hardly live here in Magadi.
We notice that deposition is taking place at the rate of 8,000 tons per hour. At that pace, it's only a few years before the entire lake is lost.
Kampuni ya Tata Minerals Magadi Limited imesema kuwa hili ni swala ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo, wakitoa suluhu kama kupanda miti na kutumia mbinu za kisasa za kilimo.
It's worrying us very, very seriously because the siltation is now just shy Of reaching the locations where we are doing our dredging. And as soon as the siltation level resides in our dredging equipment, then we will not be able to continue dredging. And that means essentially that all the components of the lake which have got siltation may not be usable for raw material excavation.
Athari zaidi zitadhihirika iwapo kampuni hii itafungwa. Taifa la Kenya litapoteza mapato yake yanayotokana na madini yanayopatikana kwenye ziwa hili. Ni shida ambayo wajuzi wanasema kwamba imekumba ziwa hili kwa zaidi ya miaka 10, huku wakisema kwamba iwapo shida hii itazidi, basi huenda ziwa hili likafungwa na hivyo kusababisha uchimbaji wa madini ya trona kuwa mgumu zaidi. Nicholas Wambua, KTN Leo kutoka Magadi.
Shughuli za kawaida katika kiwanda cha mvinyo cha Keroche kilichoko mjini Naivasha zilisitishwa kwa muda huku usimamizi wa kampuni hiyo ukijaribu kuwazuia uvamizi wa vijana waliofika na kukita kambi nje ya kiwanda hicho. Iliwabidi maafisa wa polisi kushika doria ili kuwazuia vijana hao waliofika kuharibu vinywaji vya kampuni hiyo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mkurugenzi mkuu Thabita Karanja kulalamikia uharibifu mkubwa wa mali za wenye viwanda vya pombe katika msako unaendelea humu nchini wa pombe haramu.
Maafisa wa polisi walikuwa chonjo kukabiliana na vijana waliotaka kuingia kwa nguvu kiwandani, hali iliyositisha operesheni za kiwanda hiki kwa siku nzima. Ni maafisa wa serikali wakiwemo mratibu wa idara ya utawala katika eneo la Rift Valley Osman Warfa na mbunge wa Naivasha John Kihagi walioruhusiwa kuingia kufanya ukaguzi wa pombe kiwandani humo. Maafisa wa ubora wa bidhaa walikifunga kiwanda hicho kwa muda wakifanya uchunguzi wao, jambo ambalo halikuchukuliwa vyema na mkurugenzi mkuu Tabitha Karanja.
On March, they gave us, you have them there.
On March. So we are saying, so what we are saying now, we don't want to destroy your beer.
So that's a case, it's a different case.
Siko hapa. We don't want you to go through the ERA process. Si ndio? Because we understand and we are reasonable people. We can, but we don't want to leave this beer here.
Karanja vilevile alidinda kuidhinisha vinywaji vyake kupelekwa katika kituo cha polisi.
Let me make it very clear. Yesterday I was called by the CS of security, and he told me he's going to send the PC, who is now here today, so that we can come and lock this product, which is Crescent, which we know very well it's good. It's only a lot of politics mixed in the business and all that.
Anadai kuna njama ya kuwadhulumu kiholela watengenezaji pombe baada ya maafisa hao kusitisha utengenezaji wa kinywaji cha Summit ambacho hakikuwepo kwenye orodha ya pombe zilizopigwa marufuku.
We had already communicated to these people to stop production.
Yes, which we've done very well and we've all agreed.
Yeah.
Yes, hiyo hatuna shida na production.
Can we go home, please? And I call this as the CEO, the head of this organization, off. Everybody to go.
Sintofahamu katika operesheni hiyo imejiri baada ya tetesi kuhusu vinywaji vipi vinavyofaa kuharibiwa, huku shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS likilaumiwa kwa kukosa kutoa mwafaka. Operesheni hiyo inaendelea kote nchini, huku mjini Naivasha viwanda 11 vikifungwa. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyingi zaidi na kusihi usiende mbali. Naam, karibu tena. Mwenyekiti wa tume NCIC Francis Ole Kaparo amemtaka Inspekta Jenerali wa polisi na afisa mkuu wa CID kumchunguza mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria dhidi ya madai ya uchochezi. Wakati huo kinara wa CORD Raila Odinga ameyakashifu vikali matamshi ya Kuria baada ya kunukuliwa hapo jana akiwaamuru vijana wa NYS kutoka eneo bunge lake kumkata kwa upanga mtu yoyote yule atakayejaribu kupinga miradi ya NYS. Kwa upande wake, Kuria amesema kwamba hajutii kamwe matamshi yake aliyotoa kuhusiana na hazina hiyo ya vijana NYS na badala yake kuomba radhi wale wote ambao wamenukuu matamshi yake na kuchukulia kama ya uchochezi.
Ngai ndĩmwĩre nakĩo ndaigire mwambe mũke na mabanga manyu, mabanga mau to ma gũtũgũta tu, nĩmaigua mũndũ ta ũcio rĩ, mũkamba mũgaceha mũkarĩkĩria ũguo ũka na tũirio tũu twake.
Ndo matamshi aliyoyatoa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria katika hadhara ya eneo bunge lake. Matamshi ya uchochezi dhahiri yaliyowakera Wakenya kutoka kila pembe.
Katika hali ambayo haikueleweka haswa anawalenga kina nani, Kuria alijipiga kifua kuwa ana ushawishi mkubwa na kwamba hakuna afisi ambayo yeye hawezi kupenya.
Serikali hii yote hakuna mtu ambaye hakuwa rafiki yangu kutoka zamani. Koguo nangĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ o gĩthirikari tu, ndĩrathiĩ tondũ nĩ arata akwa, na gũtirĩ wabici ona ĩmwe thiaga ngaringaringa ngahingĩrwo.
Kinara wa CORD Raila Odinga ameyakashifu vikali matamshi yake Kuria.
Mimi mwenyewe sitaki kuwainua kwa kuzungumzia juu yao.
Kuria alizidisha chumvi kidondani na kusisitiza kwamba vijana wa NYS wa eneo lake ni genge lake, hivyo basi anaweza kuamuru kumfyeka mtu awa yeyote.
Mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni milisha ya Jubilee. Hapa Gatoiro nyinyi ni milisha yangu, mimi sitaki ujinga, nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtakata.
Sijui yeye alikuwa analenga nani. Maanake niliona kwanza alikuwa ameongea kwa lugha ya Kikuyu, alafu baadaye akarudia kwa Kiswahili, akaongea juu ya mtu wa vitendawili, sijui huyo ndio nani. Kisha akasema ati watu kama hao lapapa wakatwe na panga. Sasa mimi sijui ni nani atakatwa na panga. Maanake unaweza kwenda kujaribu kukata watu na panga, ikiwa wale watu wako na mkuki na wakukuchome kama wewe uko mbali.
Matamshi haya yanayokikiuka kifungu cha 6 cha katiba kuhusu maadili na uongozi yalizua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimkashifu Kuria. Kwa mfano, yaani Kuria bado yuko huru baada ya kuwaita NYS genge lake. Hii yasikitisha. Kuna mtu atakayekamatwa kwa kuiweka Twitter yake, lakini Kuria ataachwa huru. Semi zinazoashiria pengo katika mfumo wa sheria na mahakama nchini. Mapema mwaka huu Kuria alishtakiwa kwa kuhusisha ugaidi na kabila fulani nchini katika mtandao wake wa Facebook, akafikishwa mahakamani na kuamuriwa kuomba msamaha. Lakini siku chache baadaye aliyakejeli mahakama kwa kuandika upya kwenye mtandao wake kwamba anaichukia jamii ya watu wasiopashwa tohara. Kuria hajaonekana kujutia matamshi yake. Hulka yake Kuria ya kuzungumza chochote mahali popote kwa njia yoyote bila kujali athari yake, haswa kwenye uwiano wa Wakenya, inaonekana kuleta fedheha si kwa chama chake cha TNA kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pekee, bali pia kwa tume ya uchaguzi nchini iliyomuidhinisha kufaa kimaadili kuchaguliwa mbunge wa Gatundu Kusini. Kwa hili jipya, macho ya Wakenya yanamlenga mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuona hatua atakayomchukulia mbunge wa eneo bunge la Rais Uhuru Kenyatta. Lofty Matambo, Mbiu ya KTN.
Naam, basi barabara kabisa. Unapowaza jinsi ulimi unavyojenga na kubomoa, nachukua mapumziko mafupi tena kwa mara nyingine tena. Basi nitakaporudi nitakuwa na taarifa za michezo na kusihi usiende mbali. Naam, karibu tena. Timu ya Gor Mahia inaendeleza msururu wake wa matokeo bora msimu huu baada ya kuwalaza wapinzani wao Thika United kwa mabao 2-0 kwenye mechi ya ligi kuu ya kandanda iliyochezwa kwenye uwanja wa City hapa jijini Nairobi. Licha ya Gor kuanza mechi hiyo kwa kasi, mashambulizi ya Kogalo yalikosa kutamba kwenye kipindi cha kwanza huku timu zote zikikosa kupata bao. Katika kipindi cha pili Kogalo walianza kwa vishindo ambapo mmoja wa wafungaji wao alishamiri na hivyo basi kuwapa Gor bao la kwanza. Dakika chache baadaye mashambulizi ya Michael Olunga akafanya mambo kuwa 2-0 na hivyo basi kuipa Gor ushindi kwenye mechi hiyo. Gor sasa inaongoza idadi ya alama mbele ya Sofapaka. Zaidi ya wanariadha 800 wamesajiliwa kushiriki mashindano ya kitaifa ya riadha ambayo yatang'oa nanga hapo kesho katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Mashindano ya mwaka huu yamewavutia washiriki wengi wa michezo ya viwanja kama vile urushaji wa mikuki ikilinganishwa na hapo awali.
Mikoa yote 16 ya shirikisho la riadha nchini imesajili wanariadha kushiriki mashindano ya riadha ya kitaifa yaliyowavutia wanariadha 826. Mashindano haya yatang'oa nanga hapo kesho, na kinyume na mashindano ya majaribio ya kitaifa, wanariadha watahitajika kupata mwaliko wa kushiriki mashindano.
Championships is inter-regional competitions. That's the difference. Whereas in the trials, we invite only the athletes, the athletes that have qualified for that particular event. Like in this case, the trials will be done for the World Championships in Beijing.
Kufuatia kufana kwa nyota ya mrushaji mkuki Julius Yego, mashindano ya viwanja yamesajili idadi kubwa ya washiriki ikilinganishwa na hapo awali.
Long jump, men, we have a total of 22. And in the high jump men, we have a total of 23. I think that says it's an indication that in the field event, we are really, really improving, and quite a number of athletes are taking interest in the field event.
Licha ya kikosi cha Kenya cha timu ya dunia ya mbio za marathon kutajwa miezi miwili iliyopita, kitengo cha uchaguzi bado hakijaamua wanariadha watakaotemwa kutoka timu hiyo.
So we have given the coaches the time. We have told them we must get the names by latest 31st of the people they will have now said, yes, this is the team that will represent Kenya in the marathon running in Beijing.
Mashindano haya yatafanyika hapo kesho katika uga wa Kasarani na kukamilika siku ya Jumamosi. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, na hatimaye uwanja wa Jericho maarufu kama Camp Toyoyo ulio na sifa ya kukuza vipawa mbalimbali vinavyochipuka katika soka humu nchini umepata sura mpya. Uwanja huo basi umewekwa zulia lenye thamani ya shilingi milioni 50 huku ushindi huku ahadi zaidi basi zikiwekwa za kutengeneza sehemu za kukalia watazamaji wa michezo ya soka.
Hatimaye uwanja wa Camp Toyoyo wa Jericho unaweza kutumika kuandaa michuano ya ligi kuu nchini. Uga huu umepata zulia jipya kutoka kwa fedha za bunge za Makadara. Talanta nyingi zimechipuka kutoka eneo hili, hivyo basi uzinduzi huu wa leo umefanya baadhi ya mashabiki na washikadau wa soka wa eneo hili kububujikwa na machozi kwa furaha.
Area moba tuna kama Makadara, viwanja zetu si poa na si standard. Sasa hii itapatia vijana pia morali ya kucheza ball.
Future footballers will come from here. They've come from here before, but this is another catalyst.
Camp Toyoyo sasa iko katika himaya ya viwanja kama vile City na Moi Stadium katika kaunti ya Kisumu zilizokarabatiwa na fedha kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA.
Sports is our cash crop here. The reason why we did this project, these are as per the demands and the needs of our people. It has been there for many years.
Because of the weather conditions, we had to stop for about a month in December. We again stopped for a month in April for the long rains. But here we are. The field is playable by next week.
Washikadau sasa wanatumai serikali ya Jubilee iliyoahidi viwanja vitano itaiga mfano huu na kuboresha viwanja vilivyopo na pengine kuwazia kujenga vipya kama walivyoahidi, kwani ahadi ni deni. Hassan Juma, KTN Michezo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba alikuwa nahodha wa klabu ya Uingereza ya Liverpool Steven Gerrard alizinduliwa rasmi kwa mashabiki wa timu ya Los Angeles Galaxy huku akijiandaa kushiriki katika mchuano wake wa ufunguzi wa ligi ya Marekani. Gerrard aliye na umri wa miaka 35 alikuwa naibu nahodha wa timu ya Uingereza na anasema kwamba dhamira yake ni kufanya vyema katika ligi hiyo ya Marekani. Wadadisi wengi wa soka duniani huwa na taswira tofauti ya ligi hiyo, hususan kwa sababu wachezaji walio na umaarufu duniani pindi wanapoelekea kustaafu ndipo huelekea Marekani kushiriki katika ligi hiyo. Walakini Gerrard anasema kwamba bado ana upinzani na mengi ya kudhihirisha ulimwenguni kabla ya kustaafu kwake kutoka katika soka. Aidha, Gerrard alisema kwamba alipata mwaliko kujiunga na vilabu vingine vya ligi ya Uingereza, lakini akajihisi kuingia katika himaya tofauti kabisa kwa sababu ya kutotaka kucheza dhidi ya klabu yake ya tangu utotoni Liverpool.
The jet lag, and moving into a new house, moving my family over. We've been in Liverpool all our lives, so it is new, it's fresh. It has been a bit of a whirlwind, but it's very exciting, and for me now, I'm just looking forward to getting my boots outside on the pitch and hopefully getting some wins.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina ziada, bali natamatisha taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na la ziada, bali nakutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.